Mbona umetulia hivyo? Na mchungaji Mbarikiwa anasikia na hapendi kukaa muda mrefu umetulia. Naona wenzio wako bize hapa bize. Wewe umeinama kwenye simu. Kuna taarifa gani humu mtumishi?
Kuna taarifa hapa nipitie.
Ehe.
Aisee, makanisa siku hizi.
Eh.
Hapana, kwa kweli.
Yamefika mbali mama.
Yamefika mbali.
Nielekeze hapo.
Naona hapa mchungaji mmoja hapa amempa binti mimba.
Ehe. Mchungaji.
Hivi tabia hivi. Na watu wa Mbeya wanavyosema hapa kwenye comment wanasema kwamba huyu mchungaji alikuwa na tabia ya kwenda kufuliwa na mabinti nyumbani kwake. Anaenda kupikiwa.
Yaani mabinti Hilo mimi sasa.
Mke wake yupo.
Yaani mabinti ndio wanakuja kumfulia
Hapa kweli wanamfulia, eti wanampikia
kila kitu.
Utumishi huo mwenzangu anasema.
Hapana, ngoja siamini. Au ndio taifa na mimi niliyoisikia kwamba kuna mchungaji yeye kwenye kanisa lake ni uhuru ishi vyovyote unavyoweza kuishi. Au ndo huyo?
Ndio huyo mchungaji.
Alafu sasa
Ishi vyovyote unavyokwenda kuishi, Ila sadaka ulete na maji yanakuuzia.
ila sadaka.
Huyu mchungaji anauzaga hadi maji.
Labda dada Sara atakuwa amesikia hiyo taarifa. Dada Sara, tuambie lolote. Umesikia hapo hiyo taarifa au tukusimulia na wewe hujui?
Mimi sijasikia chochote.
Bwana, eti kuna mchungaji. Huyo mchungaji bwana.
Mchungaji anaenda kufuliwa nguo na mabinti. Anapikiwa ndio ushangae.
Yaani Alafu sasa kuna utata ambao upo. Kuna binti alikuwa anashinda anamfulia nguo, anamnyoshea, yaani kila kitu.
Anafanya kila kazi kwake.
Ila mke wake
Naombeni nisubiri kidogo.
Tumwache kwanza huyu, tumwache.
Ila mimi nasema hivi, dunia sasa hivi wachungaji
Dada. Hapana, kama ndo huyo, ngoja nimpigie huyu mshirika wake atupe habari kamili.
Tupate habari kamili.
Tupate habari walau kwa ufupi tujue ni kweli.
Inatumika kwa sasa.
Inatumika sasa, inatakiwa atujulishe tujue kuna nini mpaka inakuwa hivyo. Huyo mchungaji hapa akipita mbele anafundisha wahubiri watoto, acha dhambi, siku ya mwisho inakuja, utachomwa moto. Ndo kama kule ulikuwa unasariki wewe.
Kweli kabisa.
Daima alikukomba tu watoto. Hapo anakuambia Mungu
Mungu ataleta. Toa hadi kile cha mwisho.
Kinachokuuma.
Kinachokuuma.
Ukatoa kinachokuuma.
Nasema yule mama mjane alifanyaje? Alitoa kile hela ya mwisho aliyokuwa nayo.
Ndo ulivyoambiwa na wewe.
Jamani.
Hapana, hapana, inabidi tupate taarifa kamili.
Lakini mimi simshangai, hata mimi mwenyewe nilishawahi kwenda kufua nguo kwa mchungaji, kuchota maji kwa mchungaji. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kufua nguo za mchungaji.
Ni kitu cha kawaida, ila unafanya ukiwa na moyo gani?
Na moyo gani? Alafu ila kitu kingine, wengine wachungaji wanawaita mabinti waende wakafanya usafi kwao, lakini kuna vitu wanavitaka. Yaani kuna vitu wanavitaka. Kabisa.
Hao wachungaji wameokoka.
Hao wachungaji ndio kilichotokea kwa huyo binti mpaka anapata mimba. Hivyo hivyo vitu wanavyovitaka wachungaji.
Alafu sasa kinacho shida naona bado inatumika namba ya mshirika. Kinachotatanisha imekuwa hivyo, sawa? Alafu sasa huyo binti ambaye amepata ujauzito taarifa zake zimefikwa chini chini, haieleweki nini kinaendelea. Alafu sasa binti mwingine ndo yeye anaongelewa, yanawekwa wazi. Imeanza kuita. Imeanza kuita.
Afadhali.
Ilikuwa busy, ilikuwa busy, ilikuwa mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina, mnaendeleaje?
Amina, tunaendelea vizuri sana mtu wa Mungu. Habari ya huko?
Anasema nimpatie
Sasa bwana tunaomba tupate habari kamili. Nilikuwa na dada yenu wa kanisani kwetu namjua?
Na yule mwenye anataka maziwa mtindi yule.
Maziwa fulani anapiga debe kama mbaba anasema wale wa maziwa ya mgando. Maziwa unamjua? Basi na yeye nimekuta ametulia na simu na ananiambia eti hiyo habari amekuta mtandaoni, akawa anashtuka anajiuliza wachungaji wa siku hizi wanaenda wapi? Alafu kwa nini wanashindwa kuandama hao ambao tabia zao ziko wazi kabisa? Yaani mtu ukimwona muonekano wake, tabia zake ni msela, yani shalobaro uulizi. Alafu anaanza kumkabili mchungaji Mbarikiwa ambaye kabisa unaona maisha yake amewasaidia. Kama huyo dada yenu huyo usimuone hivi sasa amependeza, akikusimulia maisha yake alivyokuwa mwanzo. Anasema ye nitakusimulia siku nyingine, lakini kwanza utuambie nini kinaendelea kanisani kwenu? Tuambie vizuri rafiki yetu, usifiche, tusimulie.
Nakwambia hapa nilipo.
Tunakusikia wote na dada yenu.
Tunakusikia.
Nina uchungu, nina uchungu.
Pole
Pole sana.
Nashukuru.
Ehe.
Yaani kanisani kumechafuka.
Eh?
Mchungaji wetu yaani ni kama anawatumikisha watu.
Umechafukaje?
Watu hawafanyi kazi za mikono yao.
Yaani watu waumini hawafanyi kazi za mikono.
Hawafanyi kazi za mikono yao.
Download
Kama kuna huyo mwingine amemweka eti anasema staff. Kwa maana hiyo anamfulia hadi nguo anamnyoshea, alafu ni mke wa mtu.
Eh. Ehe.
Rudia hiyo point hiyo. Hiyo sijasikia vizuri.
Ni mke?
Anamfulia nguo, ananyosha. Baba anamletea baba mchungaji. Alafu huyo mwanamke anayefanya hizo kazi mke wa mtu, ndoa changa.
Eh.
Ndo au ndo nilichosikia kwamba huyo mchungaji
Amewapa watu mimba. Na hii taarifa ya mimba inakuwaje? Tumesikia kuna mtu amempa mimba.
Ndio inasemekana kwa sababu alikuwa na stafu mwingine. Huyo stafu ameondoka katika mazingira ya kutatanisha, alafu watu wanasema alivyokuwa kuwa ni kama alikuwa na tumbo kubwa.
na staff. Ehe.
Sasa wanajiuliza, wanapata mashaka kama kweli alikuwa ni mchungaji mwema, kwa nini asingetafuta kujua suluhisho la huyu mwingine ameondoka ameenda wapi? Mbona amemwachaniza tu alivyoondoka? Kwanza alikuwa msaidizi, alikuwa ndo stafu wake.
Ndo staff wake.
Sasa mbona alivyoondoka
Ina maana hao wakina stafu ndo ambao wanaingia kanisani bila kutoa sadaka, au ndo hao wanaofua nguo za mchungaji na kunyoosha na kupika?
yaani huyo ndo yuko karibu na mchungaji, manake ni kama mchungaji msaidizi. Alafu mchungaji naye ana mke, kwa hiyo huyo anakuwa
Eh?
Basi ulichonikumbusha hapo, hiyo habari nadhani nimeisikia hapo kwamba huyo mchungaji anachokifanya
alo, eh,
huyo mchungaji kuna mshirika ndo ametoka kuolewa sio muda mrefu.
eh,
Alafu huyo mshirika anaacha, yani anatoka nyumbani hafanyi chochote.
Anaenda kwa mchungaji.
yaani anatoka asubuhi saa 3 anaenda kanisani, eti yeye ni staff.
Ehe. Ehe. Eh. Alafu huyo mshirika anaenda kufanya kazi, yani hadi nguo za ndani ananunuliwa na mume wake.
Kabisa, hana yaani hata alafu fungu la kumi sadaka
Niwekee maji, niwekee maji, niwekee maji.
Eh.
zaka. Jamani, mchungaji wetu sisi anahamasisha zaka, fungu la kumi.
Eh.
Na sasa tuna mchango, jengo letu linataka yaani tulijenga jengo lile kiimani.
Eh.
Tukajenga, tulikuwa tumepanga, tulijenga kiimani, tukasimamisha bloku, taili na magrili.
Eh. Mm.
Sasa baada ya tukafanya kiimani, sisi mchungaji wetu anatufundisha tuwe na imani.
Hii.
Baada ya kufanya kiimani, mwenye nyumba mwenye kiwanja akaja akanaona akatuona sisi hatuna akili matundutu,
Ndiyo.
Eh.
akatupiga kauwanja kadogo, angalia pale mama ile kanisa langu lenyewe mmejenga.
Eh.
Aliendani eti anatuambia milioni 50
Hii.
Basi nimejua.
lazima
Mi nataka, umesikia wewe mshirika wa huyo mchungaji? Mi nataka nijue hii mada moja hii. Hii mada ya huyu binti ambaye aliyopotea mazingira ya kutatanisha.
Amen.
Mabalozi walienda kuripoti.
Hawajaripoti, yani wabinti wamepotea mpaka kabisa ieleweki.
Ila ni mtu. Hapa kuna mwingine huku.
Mchungaji wetu amfuatilie, mimi nabaki tu naugulia moyoni kwamba sasa kama mchungaji kweli, manake mchungaji lazima ajue kondoo wake huyo amepotea.
Eh, ndiyo.
Kweli?
Staff asijue taarifa za staff.
Kama kweli dunia hii.
Alafu hapa nilikuwa namwambia hadi dada Emi kwamba huyo mtu ambaye ameolewa alafu anaamka saa 1 alfajiri
Anaenda
Huyo mke mdogo wa mchungaji labda.
labda we alafu mume wake unasema mume wake akitoka kazini ndo anakuja kufua na nguo zake huyo yaani mwanaume anajifulia.
yaani yaani nikwambie sasa, huyo mwanaume mwenyewe sio muongeaji,
Ehe. Eh.
Basi, wachungaji wengine wanawafanya waumini wao misukule.
Ah. Ni kweli, ni kweli.
Umeona?
ni zaidi ya msukule, ni zaidi ya msukule. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja,
Mm, mm,
huyu kijana huyu ambaye amemuoa huyu binti sio
mm, mm.
Eh.
muongeaji, kwa hiyo yeye ni mtu ambaye anakubali kila kitu.
Eh.
Eh.
Na kuna siku nikajaribu tu kidogo kuongea na mchungaji kwamba baba, ni kweli huyu staff mwingine ametutoka, sio kwamba nilikuwa mimi ndo nataka kuwa, ni kweli mimi sijaolewa, lakini sio kwamba nilikuwa nataka niwe staff, wala ile kazi siitaki kabisa,
Mm, mm. Eh.
Eh.
kwa sababu ile kazi ni changamoto, ile ni changamoto, alafu na sisi kufundisha kuiweza tamaa bado kabisa. Kwa hiyo mimi tamaa ninayo, kwa hiyo ile kazi
Eh, eh, we, rudi hapo. Umesema tamaa bado unayo.
mimi ninayo tamaa, na ndio maana nakwambia kila siku mimi nina tamaa.
Ah, sisi kanisani kwetu ukisali bado ukaendelea nazo lazima tamaa iondoke. Wewe bado Bado.
Nimesema sasa hivi nakuja. Kwa hiyo
Karibu sana, karibu sana.
Nikamshauri mchungaji, nikasema, mchungaji wangu, nakuomba huyu usimweke stafu kwa sababu ni nani? Ni mke wa mtu. Mtafute stafu mwingine. Akasema mimi sijaona stafu mwingine hapa kumweka. Isipokuwa huyu nimemuomba yeye. Nikasema kwa nini umuombe yeye? Kwa nini utaenda kumuomba mume wake? Akasema ataenda kuongea na mume wake. Nikasema sasa huyo akienda kwa mume wake ataongea kama amri, kwa sababu mume wake ni mpole sana. Kwa hiyo akifika pale atasema tu hivi, mchungaji amesema mimi ni stafu. Na nikasema mwisho, basi asije akataka mimi ndio nanilia stafu, maana yake sasa mimi bado tamani nayo sije nikatoa makuu mengine na mimi nikatoroka katika njia za kutatanisha. Lakini unaona rafiki yangu.
Nimesikia mama, nimesikia. Ila hizo taarifa hizo zinawasha.
Yaani mimi hivi sasa hivi napanga ndo niondoke. Na sio hivyo tu rafiki yangu. Mabinti wanazidi wakiwa huko kanisani, wanazidi na wanaume vijana vijana wanazidi, wanakuja na watoto wanaendelea kuabudu. Wengine wanazidi wanakuwa na mimba wanaendelea kusali.
Yaani we acha utani. Yaani
Hapana. Mimi
yaani binti eti binti anapata ujauzito, anajifungua, haieleweki nani amempa, anaendelea kuwa mshiriki kanisani.
Anataka huyo mchungaji sadaka.
Alafu nikwambie rafiki yangu, kingine. Mimi mwenyewe hapa nilipo na wachumba, anaruhusu kujizini, anaruhusu. Hajawahi kutufundisha kwamba kujizini ni dhambi, hajawahi sisi.
Kwa hiyo nyie punyeto kanisani kwenu vijana wanaruhusiwa?
Yaani yeye kama yeye hajawahi kutufundisha kama ni dhambi. Kwa hiyo sisi tunachojua mchungaji wetu kama hajasema, maanake mchungaji kama mchungaji alitakiwa tuambie kama ni kosa.
Ndiyo.
Kwa hiyo kama tuambie sisi hapa ni jamaa tu ikiwaka tu kidogo.
Ah, hapo siwezi kushangaa.
Ndio maana kumbe wanapeana mimba.
Kama wanapeana mimba anabaki kimya. Wapunyeto wana shida gani nao?
Eh.
Rafiki, hizo taarifa zinaumiza sana moyo wangu. Naomba nikuache tu, hiyo taarifa itabidi nitaitafuta vizuri, nijaribu labda sijui nitatafuta namna gani sasa kuongea na wachungaji waokoke mwe, waokoke leo, waokoke.
Yaani mimi rafiki yangu naumia, lakini huko mimi huko kanisani nakuja na ninajiuliza sana. Hao wanaotaka wamfungie Mbarikiwa. Wasiwafungie watu kama hawa, sio kuzunguka kukuta watu ambao tunaumia, tuna uchungu, tunateswa sisi.
Kwa kweli. Usilie, usilie basi basi basi.
Usilie, usilie dada yetu, usilie
Usilie, pole.
Usilie basi, basi. Basi naomba usilie, naomba usilie mamangu, usilie basi. Utakuja kanisani nitakuelekeza vizuri namna nzuri ya kuishi na punyeto, namna nzuri ya kuishi bila mahusiano, na namna nzuri ya kuwasaidia pia watu wengine ambao hawajielewi, watu kama hao. Lakini pia tutafuta namna nyingi za kuwasaidia mama wachungaji ili wajue kwamba kabisa wana nafasi kubwa ya kusimama na kujua kwamba wao sio, yani wao mama wachungaji wajijue kabisa kwamba wao, yani asiitwe tu mama mchungaji jina, ila kazi zake ndo zimtambulishe. Umeonaje mama Mbarikiwa anavyoishi na anavyotangaza wokovu kabisa kabisa.
Namuona tena namtamani sana, hata ningefanana naye. Nampenda sana, nampenda sana.
Basi usilie mama, usilie, usilie, usilie. Utaniliza na mimi kwenye simu, tutalia wote sasa, tutalia wote. Basi sasa, basi Mungu anatusaidia lakini.